Asalamu alaikum mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, karibu karibiwe elimike na sisi kilichochema tukusogezee pale ulipo. Mimi naitwa Hamad Bakar HB kutoka Riyadh TV Online ZNZ na kukaribisha, lakini pia na kualika ndani ya wasaa wa kipindi chako pendwa kabisa cha Kumbuka Tujifunze. Tunajifunza kupitia masala mbalimbali ya dini ya Kiislamu, lakini pia masala ya kijamii. Na leo nipo kijamii zaidi, hata physical appearance yangu inaonyesha kwamba leo nipo kijamii. Ukaribie. Leo nipo na swali ambalo kwa linasema kwamba hivi unaelewa kwamba kuna mabara duniani eh? Lakini nipo naelewa kwamba kuna nchi katika uso wa dunia. Afrika kuna nchi zake, Asia kuna nchi zake, Amerika kuna nchi zake, Europe kuna nchi zake, vitu kama hivyo. Sasa swali langu leo linasema hivi, nitajie nchi ambayo inapatikana ndani ya mabara mawili duniani. Nchi hiyo nikusogezee jibu karibu. Inapatikana Afrika na Asia. Nitajie ni nchi gani ambayo inapatikana ndani ya mabara mawili. Ipo Afrika lakini pia ipo Asia. Mimi naenda mtaani kushuhudia majibu. Tupo eneo la Fuoni huko. Tumekuja kukutana na vijana ambao wapo katika eneo la Fuoni ili kusudi kupata maoni, kupata majibu kutoka kwao. Riyadh TV tumetia maguu huku chini ya udhamini wa bosi wetu, mkurugenzi wetu wa Riyadh TV. Mimi sina la ziada, tukutane huko Fuoni tuweze kupata majibu ya swali letu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Safi, mambo vipi?
Oda kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hemed Salum Hemed.
Hemed, mwenyeji hapa?
Ndio.
Hapa tulipo panaitwaje?
Panaitwa Fuoni Meli Sita.
Fuoni Meli Sita. Hemed, nataka unitajie nchi ambayo inapatikana ndani ya mabara mawili. Kuna nchi moja inapatikana ndani ya mabara mawili. Hebu nitajie ni nchi gani?
Kwa kweli sina elimu nalo.
Labda nikusaidie. Kuna nchi moja inapatikana Afrika na Asia. Nchi hiyo moja Afrika ipo na Asia ipo. Hebu niambie ni nchi gani?
Ni nchi miongoni mwa nchi za Kiarabu ila sijui.
Hujui? Upo tayari kujifunza?
Nipo tayari, kwani nisijifunze?
Basi inshallah tutakufunza kupitia Riyadh TV Online ZNZ ili uweze kutambua masala haya. Leo nimekuja katika mfumo wa kijiografia kuwapa wenzangu faida ama manufaa yanayohusu masala ya kijiografia na dunia kiujumla. Nitamjulisha hapa Sheikh Ahmed aweze kutambua ni nchi gani ambayo inapatikana Afrika lakini pia inapatikana Asia. Muda mfupi ujao nitakufunza inshallah.
Inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali Sheikh?
Safi, mambo vipi?
Safi tu.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, unaitwa nani?
Naitwa Faridi Mohamed Juma.
Faridi, hapa tulipo panaitwa vipi?
Hapa panaitwa Fuoni Meli Sita.
Fuoni Meli Sita. Faridi, kuna nchi moja inapatikana ndani ya mabara mawili duniani, bara la Afrika na bara la Asia. Hebu niambie ni nchi gani ambayo inapatikana ndani ya mabara mawili?
Ni Hispaniola.
Hispaniola. Spain.
Spain.
Spain inapatikana Afrika lakini pia inapatikana Asia.
Asia.
Uhakika?
Ndivyo.
Faridi wewe.
Ndio.
Upo tayari kujifunza Faridi?
Nipo tayari kujifunza.
Basi inshallah tufuatilie Riyadh TV soon as possible. Itakuelewesha ni nchi gani zaidi ambayo inapatikana ndani ya mabara mawili.
Sawa, nipo hivyo.
Okay, inshallah.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wala Poa.
Mambo vipi? Unaitwa nani?
Abubakar Idi Jecha.
Abubakar, hapa tulipo panaitwaje?
Fuoni Meli Sita.
Fuoni Meli Sita.
Ndio.
Abubakar, kuna nchi moja ambayo inapatikana ndani ya mabara mawili duniani. Afrika ipo lakini pia na Asia ipo. Hebu niambie ni nchi gani?
Hiyo Indonesia.
Indonesia
na Malawi.
Na Malawi. Indonesia na Malawi.
Ndio.
Kwa kuna nchi mbili hapo, sio nchi moja tena. Bwana wewe. Uko tayari kujifunza?
Niko tayari.
Unasoma geography?
Amna, sisomi kwa sasa hivi.
Lakini uliwahi kusoma?
Niliwahi kusoma.
Riyadh TV unaijua?
Sijui.
Basi kwanza leo na mimi nitakuwa ushajua, ifuatilie zaidi ili uweze kutambua mengi yanayohusu masuala ya dini na dunia. Leo tumekuja katika mfumo wa geography kwa sababu kidogo kwenye masuala ya geography nako niko vizuri, japo kiduchu, japo kwa mbali, chini ya usimamizi wa bosi wangu. Bosi wangu wa Riyadh TV ananipa masala kama haya ili niweze kuwafikishia vijana. Bwana, inshallah nitakufunza, lakini nitakuelewesha ni nchi gani ambayo inapatikana ndani ya mabara mawili. Inshallah, upo tayari?
Niko tayari.
Inshallah. Subiri kidogo. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Habari za wewe?
Nzuri.
Kwa faida mtazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Amina Nani?
Ali Hassan. Amina Ali Hassan.
Amina Ali Hassan ni mwenyeji wa hapa?
Hapa hapa Fuoni.
Hebu mkumbushe panaitwa Fuoni gani hapa?
Hapa panaitwa Fuoni Hospitali.
Fuoni Hospitali au Fuoni Afya. Amina, mimi nataka nitajie nchi moja ambayo inapatikana ndani ya mabara mawili duniani. Ni nchi gani?
Nchi moja ambayo inapatikana kwenye mabara mawili ni Misri.
Misri.
Eh.
Uhakika?
Ndiyo, hakika.
Uko vizuri kwenye geography eh?
Ah, sana tu.
Mashallah, Mungu akuendeleze pia, lakini pia uweze kujipatia mengi mazuri. Umekumbuka, wengine watajifunza kutokana na kile ambacho umekikumbuka.
Kweli, kitu ambacho atajifunza watu. Mimi nawaambia tu waji kama wana, yani ambao wapo waji kama mie. Wapo ambao waji kama mie, yani wajitahidi katika yani kusoma na wachane na mambo ya anasa.
Vipi, unajisikiaje leo kupata fursa ya kukutana na Riyadh TV uso, uso kwa uso?
Ah, najisikia furaha.
Kwa sababu ilikuwa kila siku ilikuwa ni mtu akucomment tu, lakini leo umekutana nao live.
Kila siku na comment kwenye simu na pengine napiga simu kwenye redio kila siku, lakini leo ndo live hapa bila chenga.
Hongera zako.
Asante.
Shukrani.
Haya, asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Safi.
Kwa faida mtazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Kabu.
Kabu.
Yeah.
Ndio full name hiyo.
Yeah, naitwa Kabu Abdullah.
Kabu Abillahi ni mwenyeji wa eneo hili.
Yeah.
Hapa tulipo panaitwaje kwa sasa?
Hapa panaitwa Fuoni. Afya.
Fuoni Afya. Uhakika?
Uhakika.
Bwana, mimi nataka nitajie nchi ambayo inapatikana ndani ya mabara mawili, lakini nikusogezee jibu kidogo. Kuna nchi moja inapatikana Africa, lakini pia inapatikana Asia au Asia. Ni nchi gani ambayo inapatikana ndani ya mabara mawili?
Ah, hiyo nchi mimi sijui.
Hujui?
Yeah.
Nchi zilizopakana na Asia unazijua? Yaani zile nchi ambazo kwa ziko mwishoni mwa bara la Africa, baina ya Africa na Asia, unazijua?
Sisi pia sijui.
Upo tayari kujifunza?
Nipo tayari kujifunza.
Basi tufuatilie Riyadh TV Online ZNZ ili tuweze kujifunza masala mengi yanayohusu dini na dunia. Na leo tumekuja katika mfumo wa kidunia, lakini pia tumekuja katika mfumo wa kijiografia ili kuweza kutambua jiografia ya ulimwengu wetu ulivyo. Upo tayari kujifunza zaidi?
Haswa.
Basi inshallah tujifunze ili tuweze kutambua.
Asante.
Shukran.
Shukran naye.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, unaitwa nani?
Naitwa Ismaili Abdallah Kimanga.
Ismail, hapa tulipo panaitwaje?
Fuoni Afya.
Fuoni Afya.
Yep.
Ni mwenyeji wa hapa.
Yep.
Ismail, kuna nchi ambayo inapatikana ndani ya mabara mawili duniani. Africa inapatikana, lakini na Asia pia inapatikana. Hebu niambie ni nchi gani hiyo?
Tanzania.
Tanzania.
Yep.
Tanzania inapatikana ndani ya mabara mawili.
Yep.
Inapatikana wapi na wapi?
Hapa Tanzania na Asia, Africa na Asia.
Tanzania inapatikana Africa na Asia.
Yep.
Uhakika?
Yeah.
Upo tayari kujifunza?
Yep.
Basi tujifunze masala ya jiografia, lakini pia masala ya dini ili tuweze kutambua dini yetu na jiografia yetu na masala mbalimbali yanayohusu masala ya jamii ya Kiislamu inshallah.
Sawa, asante.
Ufuatilie Riyadh TV ili uweze kutambua mingi zaidi.
Shukrani.
Mtazamaji wa Riyadh TV, imani yangu ni kwamba umejifunza kutokana na kile ambacho wamekikumbuka wenzetu kutoka katika eneo la Fuoni. Leo ni wao, ukumbuke kwamba kesho ni wewe. Ndani ya Kumbuka Tujifunze, tujifunza mambo mengi mengi yanayohusu dini na dunia. Leo niliwapelekea vijana wa Fuoni huku swali ambalo nasema kwamba katika dunia kuna nchi ambayo ipo ndani ya mabara mawili, inapatikana Asia lakini pia inapatikana Africa. Nikawauliza ni nchi gani hiyo? Jibu sahihi, nchi ambayo inapatikana ndani ya mabara mawili ni Misri au Egypt. Hii ni nchi pekee ambayo ipo ndani ya Africa, lakini pia sehemu au nchi hiyo inapatikana ndani ya Asia. Na ndio maana kuna kipindi nchi hii walikuwa wanataka kujitoa ndani ya bara la Africa, wakasema wao hawapo Africa, wapo Asia. Kwa hiyo tumekumbuka, lakini tumekufunza na wewe, na wale waliokumbuka pia wamekufunza na wewe kwamba nchi moja ambayo inapatikana ndani ya mabara mawili duniani ni Misri. Nchi hii inapatikana Africa, lakini pia inapatikana Asia. Ulikuwa nami mtangazaji wako mpendwa Hamad Bakari HB wa Riyadh TV Online ZNZ. Nyuma ya kamera yuko Maua Maalim na Kasim. Hawa leo wameshirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha wanakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Mimi sina la ziada wala sina la zaidi, hadi wakati mwingine panapo majaliwa inshallah. Kwa heri ya kuonana.